ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya tafsiri za ndoto, na leo tutaelezea tafsiri ya albukau fil manami, mtu anapolala ikamwijia ndoto analia akiwa usingizini, imma anamlilia mtu fulani au analililia jambo fulani au analia kwa ajili ya kitu fulani. Wafasiri wa ndoto wanasema albukau fil manami yadullu ala sururin wa farjin wa najati min alkurbi walhumumi. Kuota unalia usingizini ni dalili ya furaha na faraja na kuokolewa kutokana na tabu na dhiki, au umran tawilan li sahibi ru'ya, au wakati mwingine ndoto hii inaweza ikabashiri yule muotaji kupata umri mrefu katika maisha. Walakin idha tarafaqa albukau fil manami ma'a surakhin wa awilin, lakini ndoto ya kulia endapo itaambatana na makelele na mayowe, yani kule kulia kukaambatana na makelele na mayowe, fa inna dhalika yadullu ala alhuzni ala man yabki alayhi, hakika ndoto hiyo inajulisha juu ya huzuni itakayojitokeza juu ya yule anayemlilia. Kama kuna mtu unamlilia, basi huyo unamlilia kuna huzuni itamtokea. Hivyo basi ndoto kama hii sio nzuri. Ni vyema yule uliyemuotea, kama mnaelewana, nenda kamwambie ili afanye dua za daf'ul balai wal afati, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee mabalaa na maafa. Kwa nini? Kwa sababu adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia, wa mimma lam yanzil, lakini pia ina uwezo wa kuliondosha lile balaa ambalo bado halijashuka. Kwa hiyo umemwotea ndugu yako ndoto kama hii, kamweleze afanye dua za daf'ul balai wal afati, kwa sababu ndoto wakati mwingine mambo hutokea kweli. Amma idha lam yabki sahibu lhulumi fil manami, ama muotaji anapoota analia, lakini ikawa hamlilii yoyote au kukililia kitu maalum. Amma idha lam yabki sahibu lhulumi fil manami ala ahadi muayyan, ama muotaji anapoota analia, lakini kule kulia kwake ikawa hamlilii yoyote au kukililia kitu maalum, fahuwa yata'arradhu lidhiqin walhumumi walmushkilati, basi ndoto hiyo kwa huyo mliaji, huyo muotaji, inabashiri ya kwamba ataingia katika dhiki na shida na matatizo chungu mzima. Hivyo basi huyu naye tunampa ushauri, ndoto kama hizi ni kufanya dua za daf'ul bala, za kuondosha mabalaa. Waman raa nafsahu fil manami wa huwa yaqra'u alquran wa yabki, na yoyote atakayelala then ikamwijia ndoto akaota yeye mwenyewe yuwasoma Qur'ani na huku analia, au annahu tadhakkara dhunubahu fil manami fabaka, au yeye mwenyewe akaota amekumbuka madhambi yake usingizini, ikawa ni sababu ya kulia juu ya hayo madhambi, fayadullu dhalika ala alfaraji wasururi, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya faraja na furaha. Atapata faraja katika maisha yake na atapata jambo litakalomfurahisha katika maisha yake. Kwa hiyo ukiota unasoma Qur'ani unalia, au umekumbuka madhambi yako unalia juu ya hayo madhambi, basi ni dalili ya kupata faraja katika maisha yako, lakini pia ni dalili ya kupata furaha. Lakini usemi wangu ni ule ule, katikati ya ndoto yako wewe na kuyafikia hayo mazuri ya faraja na furaha, kunaweza kukawepo awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, hasadi pamoja na vijicho. Lazima hivi viondolewe ili uweze kufikia mazuri uliyoyaona kupitia ndoto, na hakuna kitu kingine kinachoweza kuondoa isipokuwa ni dua. Waman raa annahu yabki bisamtin ma'al akharin, na yoyote atakayelala kisha ikamuijia ndoto akaota analia, lakini kile kilio ikawa ni kimya kimya, tena analia pamoja na watu wengine. Wayamshuna khalfa aljanaza, na wakitembea nyuma ya jeneza kana kwamba wanalishindikiza lile jeneza. Dalla dhalika ala zawali alhumumi wa dukhuli sururi libaitihi, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuondoka kwa matatizo na furaha kuingia katika nyumba yake. Unalia kimya kimya pamoja na watu wengine na mnalifuata nyuma jeneza kana kwamba mnalisindikiza, lakini kilio chenyewe kikawa hakina kelele, ni kimya kimya. Basi wafasiri wa ndoto wanasema tadullu ala zawali lhumumi wa dukhuli sururi libaitihi, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuondoka kwa matatizo na kuingia furaha nyumbani kwake. Lakini ukimfata mtu ambaye hana maarifa ya kutafsiri ndoto ukamwambia nimeota nalia kimya kimya na ninatembea nyuma ya jeneza kana kwamba nasindikiza, atakupa tafsiri nyingine. Na nilisema katika video zilizotangulia, waruya alama awalta alaihi, na ndoto huwa inafata vile ulivyoitafsiri. Kwa hiyo jitahidini mnapouliza ndoto zenu muwaulize wale watu ambao wamejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman raa anna ainahu tadma'u min ghairi bukai, na yoyote atakayelala then akaota macho yake yanatoa machozi pasina kulia, ni machozi tu yanamwagika, fa innahu yuhaqiqu muradahu, hakika mtu huyo atapata makusudio yake, yani lile analolikusudia, kama ni mipango ya mali, mipango ya biashara na kadhalika, basi atapata lile analolikusudia. Waman raa annahu yabki wa yanuhu ala shakhsin ya'rifuhu wa qad mata, na yoyote atakayelala kisha akaota analia na anaomboleza juu ya mtu anayemjua na yule mtu ikawa amekufa, fa innahu yaqa'u fi musiba, hakika ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo aliyeota ataingia katika msiba, min mauti au hammi, msiba unaotokana na kifo au dhiki. Maadhali umeota unalia na unaomboleza, na unayemlilia na kumuombolezea ni mtu unayemjua, na huyo mtu ambaye unamlilia alikwisha kufa, basi ndoto hii inabashiri kwamba wewe utaingia katika msiba unaotokana na kifo au dhiki. Walbukau idha rafaqa ma'a libasu aswad, na vile vile kilio kinapoambatana na vazi jeusi, unalia hali ya kuwa umevaa nguo nyeusi, yadullu ala alhuzni, ndoto hii inajulisha vile vile juu ya huzuni. Almuhimu ndugu mtazamaji, ndoto yoyote unayoipata usidharau, na ndio maana tunawaona mitume wa Allah walitafsiri ndoto, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitafsiri ndoto, tabiina kadhalika walitafsiri ndoto, na hata tabi'i tabi'in na wale waliokuwepo katika alqurunul mufaddala na aimmatul mujtahidin pia walitafsiri ndoto. Kwa hiyo ndoto si jambo la kupuuza. Wa idha ra'at alhamilatu fi manamiha annaha tabki biduni nawahi, na mwanamke mjamzito ikiwa atalala akaota analia, lakini kilio chenyewe si cha kuomboleza, dalla dhalika ala wiladatin tiflin barrun laha, ndoto hiyo inajulisha kwamba mwanamke huyo atazaa mtoto mwema atakayemfanyia wema mama yake, wali abihi, kadhalika atamfanyia wema baba yake, wa husnul khuluqi, na atakuwa ni mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Kwa mwanamke mjamzito akiota analia, lakini kilio chenyewe hakikuambatana na maombolezo, atazaa salama na mtoto atakuwa ni mwenye kumfanyia wema mama yake na baba yake, lakini pia atakuwa ana akhlaki zilizokuwa njema. Ama idha kanat tabki wa tanuhu, ama mwanamke mjamzito ikiwa ataota analia na anaomboleza, yadullu dhalika ala wiladatiha litiflin fihi illatun jasadiya, ndoto hiyo inajulisha kwamba atakuja kuzaa mtoto mwenye kasoro za kimaumbile au akhlaqia, au mtoto mwenye kasoro za kitabia. Walbukau shadidu, na kilio kikubwa, biduni nawahi, pasina kuwepo maombolezo, yadullu ala wiladatin tiflin barrun wa salihi, inajulisha juu ya kuzaa mtoto mwema, mtoto mwenye maadili yaliyokuwa safi kabisa. Kwa hiyo pia mwanamke mjamzito anapoota analia na anaomboleza, hilo ni balaa, anatakiwa afanye dua za dafuul balaa, za kuondosha mabalaa, na Mwenyezi Mungu amkinge na hayo mabalaa, kwa sababu si ndoto nzuri kwa mwanamke mjamzito kulia na kuomboleza. Lakini kama ataota analia bila kuomboleza, basi huenda akazaa mtoto mwema na mwenye maadili yaliyokuwa safi. Wa idha ra'at almutallaqa fi manamiha annaha tabki, na mwanamke aliyeachwa kwa kupewa talaka, ikiwa atalala ataota kuwa analia, dalla dhalika ala annaha satartabitu bi shakhsin munasibun akhar yataqaddamu laha, basi ndoto hiyo inajulisha ya kwamba atakuja mwanamume mwingine mwenye kunasibiana na yeye kwa ajili ya kumchumbia. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umepewa talaka kisha umelala ikakuijia ndoto unalia, basi jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea mume mwingine anayenasibiana na wewe. Ni juu yako wewe kunyanyua mikono kwa Allah na kumuomba akukaribishie kheri kama hizi. Waman tara annahu tabki wa tasrakhu bisautin murtafi, na yoyote mwanamke ambaye amelala akaota analia na anapiga makelele tena kwa sauti ya juu, fahadha dalilu ala annaha tuwajihu suubat, basi ndoto hii inajulisha kwamba mwanamke huyo ataelekea kwenye matatizo mazito, wa baadhi almashakili fi hayatiha alhalia, na atapatwa na hali ya mashakili katika maisha yake. Kwa hiyo mwanamke anapolala akaota analia huku anapiga kelele kwa sauti ya juu, basi aelewe kwamba anaelekea kwenye mambo mazito na baadhi ya matatizo ambayo yatakayomkuta katika hali ya uhai wake. Wa hulumu tifli fil manami, na kumuota mtoto mdogo analia usingizini, tadullu ala intizai rahma min qulubi nnas, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuondoka kwa huruma kwenye nyoyo za watu. Kama ni mahala fulani, basi watu wa mahala pale huruma itaondoka. Kama ni katika nyumba fulani, basi watu wa nyumba hiyo huruma itaondoka. Walbatshi watughyani umuman, lakini wakati mwingine hilo linaweza likabashiri vitimbwi pamoja na utwaghuti utakaoenea mahala pale. Pia ndoto hiyo si nzuri, kuota mtoto analia inabashiri kuondoka kwa huruma kwenye nyoyo za watu. Waman raa annahu yasma'u sauta bukai tifli fil hulumi, na yoyote atakayelala akasikia sauti ya mtoto mdogo akilia, bisababi jazain au khaufin, kwa sababu ya majonzi au kwa sababu ya hofu imemshika, analia kile kilio cha uoga, fahadha dalilu ala intishari alhurubi, ndoto hii inabashiri kwamba kutaenea vita katika eneo hilo. Kwa hiyo kulia kwa mtoto mdogo si ndoto nzuri. Yoyote ambaye kalala ikamwijia ndoto kama hii, basi afanye haraka kufanya zile dua za dafuul balai. Ndugu msikilizaji, kwa leo tutaishia hapa, isipokuwa nataka kukujuza jambo moja. Kituo chako cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center kinashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya.
Makao makuu ya kituo ni jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia, mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023 tutakuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa tunapatikana Mbagala. Ukitaka kuja we shukia Mbagala rangi 3, panda zile gari zinazokwenda Kirungure, mwambie kondakta akushushe kwa Wambili. Kuna soko mjinga pale. Ukishafika pale kwa Wambili utapiga simu. Namba zetu za simu zinapita kwenye hiyo screen yako, utapewa maelekezo namna ya kutufikia. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuungwa katika grupu za ndoto, wanaweza wakanitumia message kwa njia ya WhatsApp kwa namba ya Voda inayopita hapo kwenye screen, na mimi nitakuunga katika screen yako ya simu. Litaapia grupu linalosomeka Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ingia kwenye grupu hiyo, andika ndoto yako kwa maandishi, mimi nitakuja chini hapo nitakujibu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.